Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika kituo chetu cha habari cha Dstunna Media. E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kimataifa wa kirafiki ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha timu ya taifa ya Afrika ya Kusini, ambapo Afrika ya Kusini walikuwa nyumbani kwao wakialika timu ya taifa ya DR Congo, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa timu ya taifa ya Afrika ya Kusini kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo limeweza kufungwa katika kipindi cha kwanza dakika 25 kupitia kwa Lyle Foster, ambapo aliweza kufunga bao safi na kuifanya DR Congo kuondosha ama kupoteza katika mchezo huu wa kirafiki wa kimataifa. Fahamu tunakwenda kuutazama mchezo huu kwa sababu kuna nyota wa timu ya taifa ya DR Congo na klabu ya soka ya Simba. Hapa tukienda kumwongelea Hennock Inonga Baka Varane ambaye mchezaji huyu ameweza kupata nafasi ya kucheza mchezo huu, ambapo Hennock Inonga Baka Varane aliweza kuaminiwa na kocha mkuu wa timu ya taifa ya DR Congo na kucheza kwa dakika zote 90, ambapo tunashuhudia Hennock Inonga Baka Varane, takwimu zinaonyesha kwamba ameweza kucheza katika kiwango cha hali ya juu, ambapo takwimu inaonyesha katika wastani wa 10% basi Hennock Inonga Baka Varane ameondoka na 67%, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine average yake ilikuwa ni 6.7 kati ya 10. Kwa hiyo tunaona alikuwa katika kiwango bora sana, ambapo Hennock Inonga Baka Varane katika dakika ambazo amecheza basi ameweza kusawazisha ama kufanya clearance mipira mitatu, huku akiintercept ama akifanya interception mipira miwili, na ameweza kupiga tackling kama kawaida tunavyomjua Hennock Inonga Baka Varane ni master tackling, aliweza kupiga tackling moja, na bila kusahau mipira aliyogusa ni 51, huku akipiga pasi kwa 78% katika pasi 30 ambazo aliweza kupiga, lakini mipira mirefu alipiga 7, miwili ikaweza kufika kwa usahihi katika mipira yake hiyo 7 ambayo ameweza kupiga, na aliweza kupiga shuti moja katika dakika 90 ambazo ameweza kucheza, na bila kusahau beki huyu aliweza kuchezewa rafu mbili. Kwa hiyo tunaona alikuwa katika kiwango bora sana siku ya leo. Lakini kwa mwamba Fiston Kalala Mayele, yeye aliweza kuingia katika dakika ya 75 na tunaona akacheza kwa dakika 25, ambapo takwimu zinaonyesha mchezaji huyu ameweza kugusa mipira mara 4 tu, huku akipiga pasi moja kwa usahihi kati ya pasi mbili ambazo ameweza kuzipiga. Kwa hiyo tunaona siku ya leo Hennock Inonga Baka Varane ameweza kutakata na kucheza kwa dakika 90 licha ya timu yake kupoteza dhidi ya Afrika Kusini, ukiwa ni mchezo wa kirafiki, kwa sababu tayari timu hii ya Afrika Kusini imeweza kufuzu michuano ya AFCON, huku DR Congo nao pia wakifuzu michuano ya AFCON. Kwa hiyo tunaona siku ya leo ulikuwa tu ni mchezo wa kirafiki wa kimataifa, kwa sababu kalenda inaruhusu kwa timu za taifa kuendelea kucheza mechi za kirafiki. E bwana, kama ni mwanafamilia wa Simba, kitendo cha Hennock Inonga Baka Varane kuaminiwa na kocha Sébastien Desabre na kupewa dakika zote 90, wewe kama mwanafamilia wa Simba kitendo hiki unakiongelea vipi? Shuka eneo la comment ukadondoshe maoni na mimi nitakuja kuyapitia. Asante, bye bye.